Moja kasoro dakika 19 hivi kwa saa za Afrika Mashariki, na kualika tena katika sehemu nyingine ya Morning Trumpet. Sauda Hussein amekuwa akikupitisha katika taarifa ya habari, na sasa tukaenda katika mapitio ya magazeti kuangalia mambo gani ambayo yamepewa uzito katika magazeti ambayo yametufikia asubuhi ya leo tarehe 14 mwezi huu wa 4 mwaka wa 2020. Sauda, mambo salama?
Naam. Safi za kwako. Wakati nikipitia taarifa ya habari pale kwa kuna taarifa ya huko Lindi ambapo baba amempa ujauzito mwanaye wa kumlea ambaye alimlea tangu akiwa mdogo. Sasa nikaanza
Nilipata shida sana na mwandishi alipokuwa anatumia yale maneno
kwamba kala kuku na mayai.
kala kuku na mayai,
Wakati pia kuna ripoti ambazo zilikuwa zikitoka kwamba wakati watu wakiwa kwenye
mapambano haya dhidi ya corona.
mapambano ya corona na wengine wakiwa labda wamefungiwa ndani au wamejifungia ndani kwa ajili ya kutoendelea kusambaza ugonjwa huu, pia kuna unyanyasaji ambao umekuwa ukiendelea. Yaani wakati watu wakipigana kuhusu corona, kuna ambao wanaishi ndani, mume na mke, hamjazoea yale mazingira nyinyi kukaa kila siku pamoja. Sasa mnalazimishwa kukaa pamoja kuanzia asubuhi mpaka kesho yake asubuhi. Na unafikiri kwa hiyo ina kama ni maelewano sasa yanaanza kutokuwepo, wengine wanaanza kuwapiga wake zao, ukatili unaanza kufanyika katika kipindi hiki cha corona.
Sauda, unataka kulihusisha tukio la Lindi na corona?
Yaani najaribu kuangalia kwamba pamoja na kwamba dunia inatikisika,
Yaani kuna watu ambao hawajali
yaani kuna watu yani hawajali. Okay, tuko kwenye situation mbaya kama hii, lakini bado mtu unafanya ukatili either wa kumpiga mkeo, wa kumpiga mumeo au kuwapiga watoto wako. Lakini wakati dunia sisi tuna watu wanahangaika kutafuta namna ya kujikomboa, kuna watu wanafanya ukatili kama huu. Kwa kama ni miezi ujauzito na mimba, ujauzito na miezi mitatu, ina maana ni ndani ya kipindi hiki cha mapambano ya corona.
cha corona.
Kwa unaamua yani mkeo yupo, na nimeona mke wake ni kijana kabisa. Nani anaweza akatuchezea hiyo story ukaona mke wake ni kijana kabisa, sio kama amezeeka au nini. Unaamua kutembea na binti ambaye umemlea kwa
Kwani akizeeka anahalalisha wewe kutembea na binti yako?
halalishi kwa namna yoyote. Yaani anajaribu kutafuta any justification ambayo anaweza akaisema kwamba huenda nilifanya hivi kwa sababu ya hivi, ile kuna shetani amenipitia.
Unatafuta kauli za uhalali.
Kwa kauli za kuhalalisha dhambi.
Sasa kama shetani kakupitia, kwa nini ulikaa kwenye njia yake?
Kuna zile kauli za kuhalalisha dhambi kwamba shetani alinipitia. Wakati anakupitia yule shetani, labda huenda kweli alikupitia mkaenda naye. Sasa najaribu kuangalia mazingira.
Alikupitia au mlikubaliana? Maanake kuna mawili.
Alikupitia shetani.
Huyu bwana alipitiwa, ndio maana ameshindwa kuvumilia, ameamua kutoroka.
Shetani anakupitia. Lakini pia nikaa nasikiliza kauli mama anazozitoa kwamba binti alianza kupunguza adabu kwake yeye.
Maana kulikuwa kuna aina ya makubaliano basi.
Yani hatujui hilo.
Ndio.
Lakini binti alianza kupunguza adabu kwa mama yake na kuanza kusikia wivu kama vile baba ameongea naye nini, mlikuwa mna sasa na mimi nakumiliki.
Anajiona kama vile ameshalingana naye mke mwenza.
Kwa hiyo yani alafu ni wa miaka 12. Kwa hiyo yani unaangalia via vyake vya uzazi havijakomaa, kwa hiyo kuna complications zaidi mbele yake. Lakini pia maisha yake ya mbele yameshaharibika kwa sababu historia ishaharibika tayari.
Ameshaharibika.
Ukishatembea na mtu ambaye amekuwa na uhusiano na mzazi wako, tayari ni kitu kibaya kwenye familia imetokea. Sisi watu wa maombi, sisi tunasema kwamba watu wa imani tunasema kwamba tayari kuna dhambi, kuna laana imeingia katika familia, kwa hiyo inabidi kuivunja kwa nguvu yoyote.
Watu wa imani.
Sasa kwenye familia kama hiyo ambayo labda huenda pia dini sio kitu kikubwa sana, laana itazaa kizazi na kizazi.
Huyu ndio nimeona mama mmoja hapa, nafikiri ndio mama.
Ndio mama yake mzazi na binti, ambaye huyu hapa, ambaye yeye anaelezea kwamba nilianza, huyu hapa ndo mama wa binti, kwamba nilianza kuona yale mazingira kwamba binti ananikosea heshima, lakini anataka kujua nimeongea nini na baba. Kwa hivyo ni element vya wivu. Yaani mimi mama hawezi kuwa anaongea na baba nikaanza kusikia wivu.
Kwa hiyo swali langu liko pale pale Sauda, kwamba kuna mazingira ya kukubaliana. Yani sawa, huyu ni mtoto mdogo, hakuna namna ambavyo tunaweza tumetumia neno justification, tukajustify hayo makubaliano kwa sababu tu ya umri wake, si ndio? Lakini kwa hatua hiyo ambayo mama anaisimulia, ilifika sehemu binti akaridhika hivi namna hii.
Kwa sababu binti anavyoelezea mwanzoni alimtishia. Unajua hata kama mbeleni atatokea makubaliano, lakini kama mwanzoni ulinitishia, Labda baadaye nikazoea hiyo hali na baadaye nikaona okay, liwalo na liwe.
Of course kisheria wanasema hata kama kuna makubaliano bado kwa umri wake haitoshi kujustify.
Hata kama kuna makubaliano bado ni kosa. Yes.
Hii imetokea jana pia Mara, ambapo unajua miongoni mwa mikoa inayotajwa kuendesha hizi shughuli za ukeketaji.
Ndio.
Iko mikoa mingi of course tunaambiwa hata Dar es Salaam, lakini Mara imekuwa maarufu.
Hata Dar es Salaam wanafanya.
Na anasema katika kipindi cha likizo mara nyingi ndio matukio kama hayo hufanyika. Na kilichotokea ndio picha kama hii kwamba ni baba na mama wanashikiliwa na polisi kwa tukio la kumkeketa binti yao. Unaona huo mkeka, huyo ni binti kafunikwa tu kwa sababu tu za kimaadili asionekane, lakini anasikika akisimulia kwa ufupi jinsi ambavyo alifanyiwa ukeketaji, shughuli iliyosimamiwa na baba na mama.
Na mama.
Na kwa sababu mara nyingi matukio kama haya hufanyika wakati wa likizo, hawa watu unaweza kusema wameteka advantage ya likizo hii ya dharura ya shule kufungwa kwa sababu ya tishio la corona, wakachukua hiyo hatua ya kumkeketa binti yao. Kwa hivyo sasa wanashikiliwa na polisi kwa kosa hilo la kumkeketa binti yao. Kwa hivyo huyu kalala na binti yake huku anamkeketa.
Huyu baba na mama wanasimamia zoezi la ukeketaji. Na ina maana elimu kwa watu haijafika sahihi. Ina maana kunatakiwa basi mashirika yanayosimamia taasisi mbalimbali ambazo
Elimu sidhani unahitaji elimu gani? Unajua kuna vitu
wanahitaji elimu ya kuona kwamba huyu mtu alikufa kwa sababu alifanyiwa ukeketaji na baadaye wakati wa kujifungua damu ikamtoka na nani nani. Lakini huyu binti amefanyiwa ukeketaji na bado ni ana tabia mbaya, ni malaya, kwa sababu wenyewe wanahofia ukifanyiwa ukeketaji unapunguza mwenendo mbaya, labda kwa kuhofia binti yangu labda anaweza akawa malaya kama sababu anamuona fulani na fulani na fulani yuko hivyo. Lakini anaweza kuonyesha mifano, huyu amefanyiwa hivyo lakini bado anafanya ni malaya, au huyu amefanyiwa ukeketaji lakini mnaona maisha yake anaangamia, ana saa kujifungua labda damu zinatoka na, lakini pia ni ukatili. Yani mimi ni kiungo changu, sasa uniambie nije nikukate sikio, yaani kwa sababu sitaki wewe unasikia vizuri baadhi ya maneno ya watu au baadhi ya maneno ya walimwengu. No. Yani hai make sense yani. Kwa
Unahitaji hekima na utulivu kulibadili, kwa sababu liko ndani ya watu na wanaamini ni utamaduni wao, ni mila yao. Sasa ukiita mila potofu watakuhoji kwamba upotofu wake ni upi, wakati sisi tumeishi hivi, na wanaosimamia hivyo ni akina mama wenyewe.
Upotofu wake ni
Wanafanya justification ya uhalali wa kitendo kile.
Lakini
Kwa ukimpata ambaye ni wa asili ile anayelikataa, atakuwa ni balozi mzuri sana wa kubadilisha hiyo tabia.
na wapo wamejitokeza baadhi ya watu, hata baadhi ya ngariba, wameshajitokeza ngariba wengi sana ambao tayari wameshapata hiyo elimu na wanapinga.
Yaani unampata ngariba anayekuwa mwalimu wa kukataa.
Nakumbuka hata mwaka jana, siku ya mtoto wa kike nafikiri, mwaka jana au mwaka juzi, ilifanyika Musoma. Kwa hiyo hizo zilikuwa ni moja ya agendas za ukeketaji, kwa sababu ilifanyika Musoma, then elimu ya kuhusiana na masuala ya ukeketaji yalifanyika kwa kiwango cha juu na walijitokeza mangariba ambao sasa hivi wako katika vita dhidi ya kupinga ukeketaji kwa watoto wa kike. Lakini vile vile sasa hizi kuna kuoana tofauti ya makabila. Umesikia? Zamani utaoana na Mkuria mwenzio, mtu wa Musoma, mtu wa kabila lako ambaye yeye anaamini katika ukeketaji.
Mtu wa kabila lako. Kwa mtaendeleza.
Sasa mtaendelea, yani hawezi kukuona wa ajabu. Lakini sasa leo dunia imebadilika, watu mna kabila fulani wanaoana na kabila fulani. Unatoka wewe kwenu umekeketwa, kabila unaloenda kule hawajakeketa,
Kwa unakubali kuacha baadhi ya vitu.
unaanza kujikuta sasa kwenye matatizo mengine ya kusimangwa. Yani mambo ni mengi kwa kweli.
Haya, hivyo ni vijimambo. Dunia inaendelea kupambana na virusi vya korona. Maambukizi yakiongezeka, kukiwa na taarifa za matumaini katika maeneo tofauti tofauti, na hasa Hispania na Italia kuna aina fulani hivyo unaweza ukasema ya matumaini, kwa sababu tunaambiwa maambukizi yamepungua kwa kiasi kikubwa. Na ni Italy ambako nimeshuhudia baadhi ya shughuli zimeruhusiwa taratibu kuanza kurejea.
Zikianza kurejea.
Kwa mfano shughuli za makandarasi waliokuwa wanafanya ujenzi wameanza kuruhusiwa, lakini kwa tahadhari kubwa ya kuhakikisha kwamba wanazingatia zile kanuni za kujikinga. Sasa tuende katika mapitio magazeti, alafu kidogo baadaye tutaangalia katika sura ya dunia mambo yakoje asubuhi ya leo.
Okay.
Mapitio ya magazeti hapa ninalo gazeti la Mtanzania Fikra Kinifu, gazeti la Habari Leo, lakini pia ninalo gazeti la Majira na katika michezo liko gazeti la Burudani. Magazeti yote kwa sehemu kubwa habari za corona haziepukiki. Sawa.
Kabisa. Na nikishika gazeti la Uhuru hivi sasa, habari kuu ni agizo JPM wataka Tanzania kuendelea kuchapa kazi huku akichukua tahadhari ya korona. Serikali yatoa onyo kwa waajiri wa sekta binafsi, yawataka wasitumie kisingizio cha korona kupunguza wafanyakazi. Umesikia Faraja? Kwa ina maana kuna mashirika ya kuna taasisi za sekta binafsi wameanza kupunguza wafanyakazi kwa kauli hii.
Hawataki kufanya hivyo.
Hawataki kufanya hivyo. Na waombolezaji watawanywa mkusanyiko wa maziko. Ni serikali imeamuru kutawanywa kwa mkusanyiko mkubwa wa watu waliohudhuria maziko katika kitongoji kimoja, huku kukiwa na magari yasiyopungua 50 yaliyokuwa yamebeba baadhi ya waombolezaji. Faraja, wakati watu wakiendelea kupigana na vita hivi dhidi ya korona, lakini bado wamekuwa wakipuuza mikusanyiko isiyo ya lazima, hata safari zisizo za lazima. Katika kipindi hiki ambacho nimeshuhudia sikukuu, tulikuwa na sikukuu hapa Ijumaa Kuu, then tukawa na weekend fulani ndefu, then tukawa na Pasaka na jana tukamalizia Jumatatu ya Pasaka. Watu bado wamekuwa wakichukulia kawaida sana swala zima la mikusanyiko. Baa zimekuwa zikiendelea kama kawaida, safari zisizo za lazima zimekuwa kama kawaida. Yaani sijui, sielewi, yani sijaelewa.
Au Sauda, kuna shida ya tafsiri ya mkusanyiko usio lazima ni upi?
Mkusanyiko sio unaeleweka, yani kwa whether nikiwepo ama nisipokuwepo sitaongeza thamani kwenye ule mkusanyiko. Sio lazima mimi kuwepo pale ili lile jambo liende.
Yaani tuchukulie mfano familia moja iliyosafiri, familia nzima walifunga safari kutoka Dodoma kuja Dar es Salaam kwa ajili ya sikukuu ya Pasaka kukutana na ndugu.
Sio wa lazima.
Sio lazima.
Sio wa lazima.
Unaweza ukaiacha Pasaka hii ikapita.
Unaweza ukaiacha ukalia Pasaka nyumbani kwako, ukampigia simu mama au kama ulimfuata baba na familia nyingine ukawasalimia. Kuna WhatsApp siku hizi, piga nini WhatsApp call, video call, wasalimie, waone mlivyosherekea.
Ili waone.
Watumieni video, watumieni picha, hivyo ndio tulivyosherekea. Sio lazima kusafiri. Au mtu anafunga safari anaenda Kariakoo au anaenda kwenye mkusanyiko wa soko lolote, aenda kununua nguo. Ya nini sasa hivi nguo? Ni lazima wewe kuwa na nguo kwa sasa hivi katika kipindi hiki ambacho nafikiria watu wangeanza sasa yani hiyo pesa yako wewe, kwa sababu maisha yanabadilika, mfumo wa maisha umebadilika, biashara imekuwa ngumu. Yaani baadhi ya bidhaa hazitoki. Kuliko hiyo pesa wewe kwenda kuinunua nguo, kwa nini hiyo pesa usinunue dawa, usinunue chakula, usinunue sabuni na maji? Kitu nilichokiobserve ni kwamba watu wametilia mkazo swala la kunawa. Yaani kila duka, kila kibanda, kila eneo utakuta maji na sabuni. Kwa hilo tumeliweza kabisa.
Hapana, bado hatujaliweza. Unajua kwa nini? Kuna ndoo na sabuni ya ushahidi.
Kwamba watu hawanawi.
Yaani sabuni iliyowekwa pale sio sabuni.
Inakuwa nini?
Yaani ni maji yenye povu hivi. Yaani unakuta ameichukua sabuni ya unga kidogo amechanganya na ile maji. So ukiweka hivi, yani huwezi kujua ni sanitizer, ni sabuni, ni nini. Kwa hiyo nafikiri ni swala la kukwepa gharama, kwa anajaribu kupunguza gharama kwa kuchakachua. Nafikiri neno zuri.
Sasa kuna gharama gani kwenye kununua? Basi nunua sabuni ya kipande ya 200.
Sasa kuna sehemu nimekwenda, labda wewe utanisaidia mtaalamu wa masuala ya usafi, nikakuta chupa, ni chupa, kijichupa kile ambacho kibonyeza kina spray.
Kinatoa
Uzoefu wangu, ile ni dawa ambayo mara nyingi tunaitumia kwa ajili ya kusafisha vioo. Sijui nitaita sabuni ile na yenyewe, lakini wao pale walivyoiweka nasema hii ni sanitizer.
Da.
Kwa nikapiga mbona maelezo kabisa nasema ni glass cleaner, sio?
Yeah.
Mbona wao wanaiita sanitizer?
Itabidi tuwaulize wataalamu, labda na yenyewe inasaidia.
Sina hakika sana. Ushaambiwa glass cleaner, labda kama kwa ajili ya kusafisha mazingira ya ndani. Lakini vile vile kama huna uwezo wa kununua hiyo sabuni ya namna hiyo, kuna sabuni za vipande za 200. Lakini mimi ninachosikitika jamani, watu waache mikusanyiko isiyo ya lazima, ache safari zisizo za lazima, kwa sababu unaweza ukachukulia ni kitu cha kawaida, lakini ukirudi, ukienda unaenda mwenyewe. Lakini ukirudi unajumuika na watu wengine, una watoto, una ndugu, una jamaa, una marafiki, tuna wazee tunaishi nao, baba zetu, mama zetu. Wewe afya yako inawezekana labda hizo seli zako mwilini zina nguvu ya kuhimili corona. Haya, umerudi nyumbani umemkuta baba, bibi kaishazeeka, ana maradhi kama yote. Wazazi wetu wa Tanzania wana mapresha, wana mavisukari, wana manini.
Unamweka kwenye riski.
Ikimkamata ni dakika moja tu.
Haya, gazeti la Uhuru linasema nini zaidi?
Uhuru kiukweli, habari kuu ni hizo. Serikali yatoa onyo waajiri wa sekta binafsi kuto usingizia corona kupunguza wafanyakazi. Lakini pia nipongeze serikali ambayo iliamuru kuwashusha hawa watu waliokwenda kuhudhuria maziko ya katika kitongoji kimoja, watu wasiopungua, magari yasiyopungua 50.
Hayo ni maoni yako au ndicho kilichoandikwa?
Ndicho kilichoandikwa.
Aha.
Waombolezaji watawanywa wa mkusanyiko wa maziko. Serikali imeamuru kutawanywa kwa mkusanyiko mkubwa wa watu waliohudhuria maziko katika kitongoji kimoja, huku kukiwa na magari yasiyopungua 50 yaliyokuwa yamebeba baadhi ya waombolezaji.
Aha.
Habari kamili ni ukurasa wa 10. Wagonjwa wapya 14 wabainika Dar es Salaam na Arusha. Zanzibar waongezeka watatu, wawili wapona. Aikimbia nyumba yake baada ya kumpa ujauzito wa binti yake. Ndio habari tulikuwa tukidiscuss hapa.
Ndio tuko nayo.
Na ukurasa wa mwisho, milioni 800 kumngoa Chama Simba. Umesikia hiyo? Hiyo ni katika usajili. Mchezaji huyo alitua Msimbazi mwaka jana akitokea Lusaka Dynamos ya Zambia. Na Chama ni mchezaji mzuri na muhimu kwetu, ila kama kuna timu yoyote itahitaji huduma yake hatuwezi kumzuia kufanya hivyo, ili mradi tu makubaliano yaendelee sawa pamoja na dau tulioliweka. Kwa kama ukitaka kumng'oa Chama, timu yote inamhitaji, milioni 800 zinahitajika. Katwila hofu tupu ni habari nyingine hiyo. Yanga yaendelea kusali corona iishe ni habari nyingine katika ukurasa wa 23. Na hivi ndivyo ambavyo gazeti inaonekana ukurasa wake wa mbele pamoja na ukurasa wake wa mwisho. Nakumbuka pia Simba walisema kama vipi ligi ifutwe tu mtu yule ambaye yuko juu achukue
Kwa nini wanawahi kufikiria kwamba aliye juu ndio achukue?
ki. Ndio inavyokuaga hivyo.
Kwa nini tusiseme kwamba tuahirishe moja kwa yani tuna cancel ya kwamba hii ligi mwaka huu haikuwepo?
Ikiahirishwa baadhi ya nani nyingi, hata kwa mfano mkiwa mnacheza mchezo wote, game yoyote ile, aliyekuwa wa juu hata kama mkiahirisha ndio anachukua ushindi.
Kwa nini achukue?
Ndio inavyokuaga hivyo.
Haumpi advantage huyu ambaye alikuwa na imani ya kushinda?
Una imani.
Ushindi.
Michezo ni vitu vingine bwana we.
Bana, acha mambo yako bana.
Kweli tena.
Haya, gazeti la Tanzania Fikra Kinifu limeandika wagonjwa wa corona wafika 49. Hii ni Tanzania. 14 kama ulivyosema kutoka Tanzania bara na watatu kutoka kule visiwani. Gazeti hili limechambua kwa kina habari hiyo, lakini pia kumbuka tu kwa faida ya Watanzania kwamba kuna watu, jumla ya watu 590 ambao wanafuatiliwa. Huko tayari watu 413 wamefuatiliwa na wameshafuatiliwa na hao, yani ni wale ambao wameshafuatiliwa, taarifa zao zimefahamika, maana yake wako huru, na watu 84 wako kwenye karantini. Kumbuka pia kuna watu 7 ambao tayari wamepona na kuruhusiwa, lakini kuna taarifa kwamba hata baada ya kuruhusiwa, hii imetoka Zanzibar.
Okay.
Waziri wa Afya Zanzibar Hamad Rashid alieleza jana kwamba hata kama umepona unahitaji utulivu wa siku nyingine 14 ili kujiridhisha, kwa sababu anasema kuna baadhi ya maeneo kuna watu walipona, alafu baada ya muda maambukizi kama vile akajirudia, sio walipata maambukizi mapya au ndani kulikuwa bado vile kuna, maana yake anasema kwamba katika tumbo vile virusi vinaweza vikaendelea kudumu kwa muda fulani. Kwa hiyo unaweza vikawa vinaendelea kusambaa hata kupitia kinyesi. Kwa hiyo unahitaji muda wa siku 14 wa utulivu kwa ajili ya kujiridhisha kabisa kama umepona. Katika ukurasa wa nyuma wa gazeti la Mtanzania Fikra Kinifu, korona ya wapiga pini makocha wa kigeni. Na huu ndio muonekano wa nyuma wa gazeti hili la Mtanzania Fikra Kinifu, na gazeti hili likionekana kwa sura hii katika ukurasa wake wa mbele.
Naam, ni kwa sasa nikishikilia gazeti la Mwananchi. Habari kuu ni hiyo hiyo, wagonjwa wa korona waongezeka wafika 49. Waziri wa afya watangaza ongezeko la watu 17. RC Kilimanjaro wataka wanaopita njia za panya kujisalimisha. Na hii inatumika sana hii, kwa hiyo naona
Gazeti la Mtanzania limeandika watu 46 wamekamatwa na wamelazimika kuingia kwenye karantini, walikuwa wanapita katika njia za panya.
Safi sana. Naam, serikali ya kusanya shilingi trilioni 13.7 miezi minne. Habari kamili ni ukurasa wa pili. Na mvua ya ua watatu, mabasi mwendokasi ya badili njia Dar es Salaam. Habari kamili ni ukurasa wa 3. Luis apewa mchongo Simba ni katika dondoo za michezo ukurasa wa mbele, ikiendelea katika ukurasa wa 28. Mzee wa miaka 58 adaiwa kubakwa na vijana wawili, ikiendelea katika ukurasa wa 6. Faraja, unasikia hiyo? Vijana hawa waenda kumbaka mzee wa miaka 58.
Hao watakuwa walitumwa.
Ngoja tutalijadili hili nikimaliza kusoma. Elimu, hapa kuna mbinu tofauti wanazotumia walimu kufundisha watoto likizo ya corona. Habari kamili ni ukurasa wa 11. Na ukurasa wa mwisho gazeti la Mwananchi ni Luis apewa mchongo Simba, Zidane awavutia kasi Haaland na Mbappe. FIFA yavalia njuga corona. 30 ni siku ambazo michezo imesitishwa nchini kutokana na ugonjwa wa corona, na 20 ni idadi ya timu zinazoshiriki mashindano ya Ligi Kuu Tanzania Bara msimu huu. Hivi ndivyo gazeti la mbele likionyesha la Mwananchi, ukurasa wake wa mbele pamoja na ukurasa wake wa mwisho.
Ramani ya Tanzania hizo namba, hebu pitia kidogo.
Katika hizi namba kuna mikoa iliyothibitika kuwa na maambukizi. Kuna Kagera ni mmoja, Mwanza ni mmoja, Arusha watatu, Dar 32 na Zanzibar 12. Kama unavyoona hapo.
Haya. Ulikuwa unasema kuna kitu unataka kujadili.
Yaani katika kitu ambacho huwa kinaniumiza kichwa ni swala la mwanamume kwenda kumbaka aidha mtoto ama mtu mzima au mwanamke yoyote kwa namna yoyote ile. Ni kwamba jamani, wale ambao wako available tu hawapatikani ama ni nini, yani huwa sielewi. Sasa kama huyu mzee wa miaka 58, vijana wawili, kuna watu ambao wameshakuwa kwenye rika zao, kwa nini usiende kutafuta watu wa rika zao? Alafu kuna sasa hivi sio wawabake, wawe na mahusiano nao.
Wawabake.
Wanawake, idadi ya wanawake ni wengi kuliko idadi ya wanaume kulingana na takwimu za jiografia kwa idadi ya watu. Wanawake ni wengi kuliko wanaume. Then kwa nini wanatoka wanaume wawili wanaenda kumbaka bibi wa miaka 58 wakati sisi tuko wengi kuliko nyinyi? Ni kwamba yani wanaume kuna vitu kichwani huwa nahisi yani vitu huwa havijakaa sawa.
Ile tena kuna wadudu wanatembea tembea.
Yani huwa na kiukweli yani huyu mtu akibaka huwa anamfikiria sana, yani ananiumiza kichwa. Yani huwa kuna vitu yani nahisi kichwani haviko sawa.
Hilo nafikiri la kisaikolojia, inabidi tuangalie nini kilicho nyuma ya hatua ya mtu kubaka, sio halikuingia akilini.
Kubaka nafikiri yani aliua haliniingia akilini kiukweli, kwa sababu yani naona wanawake wako wengi, wengine hawana hata boyfriends, wengine hata wanatafuta, yani natafuta jamani, natafuta boyfriend.
Labda hao wengi hawana ushirikiano.
Wengine wanatangaza, zamani kwa kuna watu wanatangaza kwenye nani, natafuta mchumba, natafuta nini kwenye magazeti. Siku hizi sijafuatilia sana kuhusiana na hilo, lakini naamini wapo wanatafuta.
Wapo.
Why, kwa nini usiende ukawa na watu kama hao? Kwa nini yani ukatafuta
Huyu sio kwamba akakosa. Ndio maana mwanzoni nilitumia maneno kwamba hawa wametumwa.
kwamba wametumwa wakafanya hivyo?
Labda ni maelekezo ya mganga wa kienyeji.
Kwa hiyo ina maana wanaume wanashiriki sana ushirikina kwa mantikio. Ngoja nikusomee hapa.
Unajaribu kutafuta, unajaribu kutafuta.
Huko ni Serengeti. Wanasema kwamba polisi wilayani hapo mkoani Mara wamekamatwa mtuhumiwa mmoja kati ya wawili wanaodaiwa kumbaka mama mmoja mwenye umri wa miaka 58 mkazi wa Miseke ambaye amelazwa katika hospitali ya Teule ya Nyerere kwa ajili ya matibabu. Tukio hilo linadaiwa kutokea Aprili 6 usiku katika kitongoji cha Senta, wakati mama huyo, jina limehifadhiwa, mkazi wa kitongoji cha Majengo akitoka kufuata tumbaku na mboga, na inadaiwa watuhumiwa walimfuatilia kwa nyuma na kumbaka na kumfanyia ukatili huo. Kamanda wa polisi mkoa wa Mara Daniel Shila aliambia gazeti hili la Mwananchi kwa njia ya simu jana kwamba mtuhumiwa Kumari Mungita mwenye miaka 23 Mkazi wa kijiji cha Miseke amekamatwa na mmoja wanaendelea kumfuatilia. Watuhumiwa walitajwa
Kwa hiyo ni mtu kama amebakwa na watoto wake. Haya, hebu waachie watazamaji, wasomaji watasoma baadaye wenyewe kwa utulivu.
baadaye. Basi sawa.
Ila kwenye hilo inabidi tumtafute mwanasaikolojia siku moja atuambie mtazamo wa kisaikolojia unasema nini kuhusiana na hatua hizo.
Kwa kweli.
Haya, na aliangalia gazeti la Habari Leo, toleo la Afrika Mashariki. Tumejipanga tutaishinda korona. Hii ni kauli ya naibu waziri wa afya Ndugulile. Sawa sawa. Alafu wananchi kufundishwa kutengeneza barakoa. Habari hii ipo kwa kina katika ukurasa wa pili, lakini katika picha unaonekana waumini wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT usharika wa Azania Front Dar es Salaam wakiwa katika ibada hii ni ya jana Jumatatu ya Pasaka, wakiwa wamekaa umbali, wamekaa mbalimbali kujikinga na maambukizi ya virusi vya corona. Social distance imeapply sawa sawa. Mita 1 sawa, kama mimi na wewe hapa hapa mbili hiyo.
Hapa mbili.
Hapa mbili au tatu kabisa.
Safi sana.
Sasa kuna picha moja niliona watu kama vile wako ndani ya mkutano, wame observe ile social distance, kila mmoja amekaa umbali fulani, alafu wakatoka nje wakapiga picha pamoja. Unaona? Kila mmoja kamwegemea mwenzake.
Kazi ipo. Hatari.
Umeelewa? Kwa hiyo unaweza ukafanya hiki alafu kinachofuata kikafuta kile ambacho umefanya mwanzoni.
Kikafuta kile ambacho mlikimaanisha.
Haya, wananchi kufundishwa kutengeneza barakoa. Hili nalo lilikuwa swali langu jingine, nafikiri nitalipeleka kwa wataalamu. Tumesikia kwamba vifaa kinga hivi vimeadimika, vinapatikana kwa gharama hivi namna hii kwa sababu kila mtu anakihitaji. Sasa katika mitandao ya kijamii umeona kuna watu wanaleta ubunifu wa tofauti tofauti, na bila shaka baadaye tutaangalia ubunifu wa ndoo zile ambazo hautakiwi kugusa koki. Sasa mtu amechukua socks akaikata pande zote mbili, kata huku ambako kunapokea vidole na huku kwa nyuma, alafu akatengeneza umbo fulani hivi, akata sehemu fulani kama vikamba hivi pande zote mbili, alafu katikati kaweka kitu kama tishu, karatasi laini hivi mle katikati ya socks, alafu vile vijikamba alivyokata pembeni ndio vikatumika kuwekwa kwenye masikio. Kwa hiyo ikakaa vizuri tu kama barakoa, na akatuthibitishia kwamba hakuna hewa inayoingia kwa kuwasha kiberiti cha gesi na kupuliza na hakikuzimika kwa sababu ya ile karatasi aliyoweka katikati. Sasa swali langu ni aina hiyo ya barakoa ni salama?
Nafikiri mtaalamu anahitajika, daktari anahitajika.
Hilo tutalipeleka, tutalipatia majibu ndani ya wiki hii. Ili kusudi ninyi wajasiriamali mwanze kututengenezea barakoa za vitenge.
Naam. Za vitenge. Jana katika watu ambao wanaogopa sana corona ni mimi nimo na, lakini mume wangu amezidi.
Wewe umo.
Yani yuko kwenye tension. Unajua na watu wako kwenye tension sababu ya corona. Sasa jana ananiambia yeye kazi yake inamlazimu kwenda katika, sio mikusanyiko, lakini inamlazimu kutoka nyumbani na kwenda kutafuta riziki. Sawa?
Kama inavyokulazimu yako
Kama inavyonilazimu mimi. Angalau mimi sikutani na watu wengi sana na wametoka maeneo tofauti tofauti sana kama yeye. Kwa hiyo ananiambia kwani hamna namna ambayo unaweza ukanishonea hata kitenge, tutafute hata kitenge chako chochote ambacho kipya. Ukikata mimi nakujua wewe ni mtaalamu, unaweza ukanidesignia kana namna fulani tu. Nikamwambia sasa watu watakushangaa. Wacha wanishangae. Mimi najikinga, mtu ananishangaa, shauri yake. Nikamwambia sina uhakika kama hii inaruhusiwa, ngoja tutauliza then nitakutengenezea. Kwa hiyo tukiuliza ni lazima kurudi nyumbani kuanza kushona vitenge vya baba watoto akienda kutengeneza kutafuta riziki.
barakoa za kutengeneza. Haya, ukurasa wa nyuma wa gazeti la Habari Leo, Chama ruksa kwenda Yanga, ndio ya habari ulikuwa unaniambia. Anauzwa milioni ngapi?
Milioni 800.
Haya, Yanga ya Mtesa Lus Emel. Habari hii pia katika ukurasa wa nyuma wa gazeti la Habari Leo, muonekano wake ukiwa huu, na pia katika ukurasa wake wa mbele gazeti hili likionekana kwa sura hii.
Haya, nikamata tena gazeti la Nipashe hivi sasa. Uteuzi Chadema, Mdee Mnyika kubenea wapata wapinzani 2020, wanasiasa 72 watia nia ya kuwania ubunge Dar es Salaam. Habari kamili ni ukurasa wa pili. Wagonjwa wa korona wafikia 46, habari kamili ni ukurasa wa pili. CAG aanika hasara ya mabilioni fedha TBA.
Ofisa muuguzi adaiwa kuuawa na mpenzi wake azikwa shimo la choo. Ofisa muuguzi adaiwa kuuawa na mpenzi wake azikwa shimo la choo. Habari kamili ni ukurasa wa pili. Huko ni Iringa huko ambako ni ofisa muuguzi msaidizi wa zahanati ya Nyenza kata ya Maguliwa wilayani ya Iringa, Recho Mwela mwenye miaka 32 anadaiwa kuuawa na mpenzi wake na mwili wake kuzikwa kwenye shimo la choo.
Tayari.
Amedaiwa kuwa baada ya kuzikwa mtuhumiwa alipanda mgomba na kwamba sababu ya mauaji ni wivu wa mapenzi. Ndio yale ya nani ya magunia ya mkaa yale.
Ah, yule jamaa aliyemchoma.
Ndio kama haya. Mtu anakuzika alafu anapanda mgomba kwamba mkifika kufuatilia pale wewe uone tu kuna mazao yanaendelea. Ni kwamba watu wanakuwa wameplan. Yaani ni kitu cha ghafla kweli hivyo una hapa. Yaani
Yaani hauioni ikifanywa na mtu
sioni nikifanywa na mtu mwenye akili timamu.
timamu, kwani lazima kuna nguvu nyuma yake.
Tena nguvu ya shetani kubwa sana nyuma yake.
Wataalamu wa kiroho wenye imani kama wewe wanasema huo ni aina fulani ya uvamizi.
Amevamiwa.
Unajua kuna zile movie za kwamba mtu anataka kwenda kufanya tukio la ushirikina. Huko kwetu tunaita kuturutumba. Yaani unatoka kwako unakuja kwangu usiku kunifanyia visa. Kwa hiyo of course hizo ni editing. Sasa mtu anaamka, yani unaona kitu kama kivuli kimetoka hivi, anachomoka, lakini mtu halisi kabaki kalala.
Kwa hiyo inachoamka ni soul, moyo, roho ndo inaamka.
Sasa hicho kinachoamka hicho nguvu yake ni hatari. Mtu halisi kalala.
Kinakuacha wewe pale kalala.
Sasa hilo likikuingia hivi, hilo liroho hilo, unafanya chochote. Afu ukimaliza linatoka ndio unagundua
Hivi kumbe nimeua. Lakini kama mtu amekukosea, si umuache.
sasa si dude limekuingia.
Si ndio maana kuwepo na option ya talaka, ndio maana kuna kuwepo na option ya kuwa na mtu mwingine.
Sasa nikikupa talaka uende kuchukuliwa na mwingine.
Ndio maana kuna kuwepo. Si umenichoka. Sasa kama mtu hivi kwa mfano, unakula chakula unaona kabisa hiki chakula ni kibaya, ni kichungu. Wewe unaendelea kula cha nini? Si kitupa, tafuta chakula kizuri ule. Yaani ni sasa unajilisha sumu mwenyewe. Ushaona huyu mwanamke mimi simuwezi, ana tabia mbaya, aniheshimu, ananikera. Mwache. Wanatafuta mwenye tabia nzuri, kaa naye. Yaani there is option, yani kuna option.
Ni kweli option zipo.
Na mimi nilikuwa nafanya vipindi vya wanawake Kidani. Kwa hiyo huko unakutana na vitu vingi sana, wanawake wanafanyiwa mambo mengi sana. Lakini pia unakutana na wanawake ambao wanatoa mafunzo ya
Hivi mbona hukutana na wanaume wanaofanyiwa mambo mengi sana?
wapo. Lakini wanaume wanaogopa kuongea kwa sababu ya tamaduni ambazo jamii imejiwekea kwamba mwanamume ni yaani wewe Faraja ukizabwa kibao na mke wako huwezi kuja kuniambia mke wangu alinizaba kibao. Wala huwezi kumwambia mwanaume mwenzio kwamba jana mimi nimezabwa kibao kwa sababu utaonekana yani wewe sio mwanaume.
Mimi nakwambia. Au kama.
Yaani kuna vitu eti unajihisi kama wanaume wangu utaondoka.
Haya, tuambie. Kuna story moja ningekupa lakini nahisi kama watu wataigundua.
Haya, nimalizie na gazeti la Nipashe. Ligi kuu kurejea shida kwa timu. Okay, Yanga yaitiwa chama Simba, lakini yabaini inazunguka mbuyu ikitaka kumalizana na TPA Mazembe imsajili Kanda, yaambiwa dash dash. Habari nyingine hiyo ikiendelea katika ukurasa wa mwisho gazeti la Nipashe. Na hivi ndivyo gazeti la Nipashe ukurasa wake wa mbele pamoja na ukurasa wake wa mwisho.
Naam, saa 1:14 kwa saa hizi za Afrika Mashariki. Morning Trumpet inaendelea mapitio ya magazeti. Faraja Sandegea na Sauda Hussein tuko pamoja hapa. Gazeti la Majira limeandika Watanzania watakiwa kujilinda kikamilifu. Hii ni kauli ya viongozi. Ufuatiliaji wa watu wa karibu wa wagonjwa waendelea. Zanzibar wawili wapona. Waziri wasisitiza uzingatiaji wa maelekezo yanayotolewa. Ukurasa wa 4 habari hii imeandikwa kwa kina. Changamoto ya korona imegusa maisha ya kiroho. Hii ni kauli ya Askofu Nyaisonga. Sasa jana katika mitandao ya kijamii Sauda, nikaona kuna picha moja. Unajua Yesu amefufuka kwa Kristo. Sasa anatoka katika lile kaburi, jiwe limeviringishwa, anatoka. Sawa. Sasa mbele ya kaburi lile kuna gari inapita.
Jamaa kapiga barakoa yake sawa sawa. Sasa ni wazi kwamba anayetoka kaburini anataka kuomba lifti. Afu jamaa anachungulia anamwambia usisubutu.
Don't even think about it.
Don't even think about that.
Nilione. Yaani kwamba huku hali ni mbaya, usiwaze kabisa.
Kwa hiyo corona imegusa maisha ya kiroho kiasi kwamba unaweza ukazubaa ukasahau kwamba Mungu yupo ambaye anaweza akadhibiti hiyo corona. Ndio maana hata rais wetu amesisitiza kwamba pamoja na juhudi zote, lakini hatuna namna. Umeona kuna sehemu moja nimeona madaktari kabla hawajaingia kwenye huduma, ni madaktari wale wa huduma za dharura. Walipigwa injili moja safi sana, wote wametulia. Hakuna anayekumbuka kwamba yeye ni msomi na mtaalamu wa kupasua mwili wa binadamu na kuushona, lakini amegundua kwamba kuna mamlaka inaweza ikafanya zaidi yake, kwa sababu wanasema I will do my best, you do the rest. Sasa who is doing the rest? God. Sasa
Kabisa.
haya, ukurasa wa nyuma umeandika Chama ashusha pressure Simba, ndio yale mambo ya kisport.
Na
Ukurasa wa nyuma una sura hii katika gazeti la Majira. Habari hii, gazeti hili pia likiwa na sura hii katika ukurasa wake wa mbele.
naam, mimi namalizia na magazeti ya kimichezo hapa, na nafikiri muda sio mrefu sana tutaenda kujiunga na yule mtaalam ambaye ametengeneza zile yale madumu ya kunawia ambayo yana sensa.
Aha.
Unajigusa tu kidogo hivi, maji yanatoka na ubunifu.
Nimeona ubunifu, watu wanaendelea na ubunifu.
Yes, yes, kwa sababu ya kuendelea kuchukua tahadhari namna ambavyo unaweza leidha ukapata virusi kutoka kwa mtu ambaye amefungua tayari koki na akaiacha hivyo. Lakini pia kuna namna nyingine ambayo nilionyeshwa, haya tunayoyatumia. Ukifungua, ukishamaliza kunawa, kuna yale maji ya mwisho unayakinga kwenye mkono. Kwa hiyo unalifunga bomba alafu unatumia haya maji yaliko kwenye mkono kunawa mkono mwingine ambao ulikuwa umefunga lile bomba.
Yanatosha.
Yanatosha, unless mkono wako ni mdogo kiasi hicho. Yanatosha. Kwa sasa ni katika namna ya kujinasua.
Sasa sinabidi
Tunajaribu kutafuta mbinu.
mbinu
Hauna uwezo wa hilo bomba la sensa, utaacha kunawa kwa sababu hili ambalo nalitumia halifai.
au acha. Hivi unaanza kuosha ile koki kwa sabuni. Unaiosha sawa sawa kwa sabuni, kisha unamaliza kunawa. Kwa utakapokuja kuifunga yenyewe iko safi na wewe uko safi.
Inaikeza itakuwa safi. Sawa, ubunifu mwingine pia mzuri.
Sasa mbona huwa hujatumika?
Unatumika. Kwa hiyo ni watu kuendelea kuelimishwa pia.
Sawa.
Nikimalizia na nafikiri tayari kule juu ataanza mchakato wa kuhakikisha kwamba tunampata mtu huyo. Na kwa sasa nimeshika gazeti la Bingwa hapa. Email atoa nafasi ya mwisho, amtaja Chama lakini dash dash kifaa cha FC Lupopo ndani. Habari kamili ni ukurasa wa pili. Kipenzi cha 7 atema cheche, atamba akiitua Msimbazi lazima amchomeshe mtu mahindi. Habari kamili ni ukurasa wa pili. Kisa Yanga Chama kimbia mashabiki. Habari kamili ni ukurasa wa pili. Na Mungo wa hama kumbakiza Terry. Habari kamili ni ukurasa wa tatu. Ukurasa wa mwisho gazeti la Bingwa wasubiri. Solskjaer awatuliza mashabiki, adai Man United itarudi zama zake. Na msimu ujao kila mtu ataiheshimu Chelsea. Hivi ndivyo gazeti la Bingwa limeandika ukurasa wake wa mbele na ukurasa wake wa mwisho.
Naam, tumefikia mwisho wa mapitio ya magazeti saa 1:19.
Na
Kuna nini unataka kumalizia?
nina gazeti la Mwanaspoti, ila kama kuna mgeni wetu uko tayari hewani.